A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya salam, ndugu zangu wasikilizaji wa channel yetu hii, insha Allah biidhnillahi alkarim, leo tunakwenda kujifunza jina la Ar-Rahim. Baada ya kwamba mwanzo tulijifunza jina linaloitwa Ar-Rahman, sasa leo tunakwenda kujifunza Ar-Rahim na utukufu wake na uzito wake na utendaji wake na namna ya kuweza kuitumia hii Ar-Rahim. Tunaitumiaje? Tunaposema Ar-Rahim ni jina kubwa sana, lakini Ar-Rahim si jina ambalo linapishana sana na jina la Ar-Rahman, hata katika matamshi tu yanafanana fanana, lakini Ar-Rahmani na Ar-Rahim hayapishani isipokuwa kitu kidogo sana. Ar-Rahim lina uzito wa nambari ya 258. Tukianza neno ra, ra kwa wale wataalamu wanaojua kuhesabu hizi nambari, re ni 200, he ni 8, ye ni 10, mim ni 40. Tunapata Rahim ambayo ni sawasawa na uzito wa 258. Sasa 258 hii ndiyo kodi namba ambayo utakayekuwa ukiitumia sana katika jina hili, na hii ndiyo pin code ya kuweza kufungua mambo yako. Sasa basi, hii Ar-Rahim ni jina kubwa mashallah, lakini pia jina hili nalo limetajwa katika Qur'ani, katika sura ya 36, suratu Yasin. Mungu anasema salamun qawla min rabbir rahim, salamun qawla min rabbir rahim, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mola mwenye huruma. Sasa huruma ya hapa ni huruma ya dawama, huruma ya kudumu. Ile huruma ya kwenye Ar-Rahmani ni huruma ya viumbe vyote vyote, awe kafiri, awe mtu mzuri, awe mtu mwema, awe mtu mbaya, vyote huruma ya Ar-Rahmani. Lakini huruma ya Ar-Rahim ni huruma ya kudumu. Lakini je, ni huruma ya kudumu kwa kina nani? Ni huruma ya kudumu kwa waumini tu. Hii haiwahusu watu wote. Inayowahusu watu wote ni ile ya Ar-Rahmani. Hizi zimetofautiana kidogo. Hii Ar-Rahim, kama wewe sio muumini usiitumie. Kama wewe sio muumini. Muumini ni yule mtu maana yake anayefanya ibada, anaswali, fanya ibada, huyo ndio muumini. Sasa kama wewe sio muumini, hii Ar-Rahim usiitumie, achana nayo. Nenda katumia Ar-Rahmani ya watu wote. Sasa hii Ar-Rahim ni jina zito pia, jina kubwa mashallah, lakini pia inafungua mambo mengi sana, ina hatari kubwa ndugu zangu. Na Ar-Rahim tunashauriwa ili mtu apate kuitumia hii Ar-Rahim ni kwa sababu ni inakuja pale pale kwenye huruma. Anatakiwa sharti awe muumini, maana yake anafanya ibada, muumini huyo. Alafu pia huyu awe na huruma, awe na huruma vile vile, huruma yake narudi kama mwanzo, uwe na huruma, toa sadaka, saidia mayatima, wajane, saidia maskini, watu wasiojiweza, saidia. Lakini hii sasa iko tofauti na ile ya mwanzo ya Ar-Rahman. Hii sio tu kwa sababu unataka kufanya dua hii ndio uende ukasaidia, hapana. Hii inataka uwe una huruma ya muda mrefu, kwa sababu yenyewe ni huruma ya kudumu. Basi na wewe uwe una huruma ya muda mrefu. Na kama unataka kulianzisha jina hili uwe unalitumia, basi anza kuwa na huruma ya muda mrefu. Yaani kuanzia sasa anza kuwa ni mwenye kutoa sadaka mara kwa mara, usiache kutoa sadaka. Hii ni huruma ya muda mrefu. Hapo sasa anza kutumia jina hili Ar-Rahim, litakufaa, litakufaa sana. Kwa kuwa wewe utakuwa na huruma ya muda mrefu biidhnillahi alkarim, basi cha kufanya ni kwamba Dua hii utendaji wake sasa, uzingatie utendaji wake, inatenda vipi na inafanya kitu gani? Jina hili katika utendaji, tena utendaji wa hali ya juu, yoyote atakayedumu kwa kuisoma tena pasi na idadi maalumu, yani hapo tunaanza na pasi na idadi, basi Mwenyezi Mungu atamjaalia, Allah atamjaalia adui yake aliyekuwa naye atakuwa rafiki yake. Yani kama kuna mtu alikuwa ni adui kwako, basi huyo adui atakuwa best friend mkubwa sana. Na kama wewe ulikuwa una uadui na mtu fulani, basi utakwenda mpaka ule uadui utakwisha na wewe mwenyewe utakuwa rafiki yake. Hii ndio aina ya kwanza, kuisoma bila idadi maalumu. Inakutengenezea urafiki pale ambapo palipokuwa na uadui. Sasa kama wewe ulikuwa unafanya kazi, bosi wako ana chuki chuki na wewe, baadhi ya wafanyakazi wanajenga uadui na wewe, biidhnillahi alkarim, uadui unakwisha na watu wote wanakuwa wanakupenda, na hata baadhi ya watu watakushangaa imekuwaje ulikuwa upendwi na umependwa kiasi hicho. Kadhalika kama ilivyo hivyo, basi mwanamke anatakiwa aisome kwa ajili ya kujenga urafiki na mumewe, na mume anatakiwa aisome kwa ajili ya kujenga urafiki na mkewe, na kadhalika vile vile baba unatakiwa uisome kwa ajili ya kupendwa na familia yako na kuwa rafiki wa familia, na kadhalika hata mama pia unatakiwa uisome kuwa rafiki wa familia yako pamoja na mumeo, baba kwa ajili ya familia yako pamoja na mkeo, na hata wewe unatakiwa uisome kwa ajili ya kuwa connected na ndugu zako. Mtoto wa baba mkubwa atakupenda, mtoto wa shangazi atakupenda, mtoto wa mjomba atakupenda, mjomba atakupenda, shangazi atakupenda, baba mkubwa atakupenda, baba mdogo atakupenda. Watu wote ndugu zako wakikuona tu wanajenga mahaba, wanakuwa wanakupenda, wanakupenda, upendo kwao unakuwa hauishi kwako. Hayo ndio mapenzi ya kisomo hichi biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo huo ndio utendaji namba moja. Lakini pia mwingine mwenye kuwa na matatizo na mkewe sasa, au mwanamke mwenye matatizo na mume wake, au mtu ana matatizo na ndugu zake, anataka arejeshe mapenzi kwa haraka sana, yale mapenzi yarudi, mahusiano yarudi kwa haraka sana, basi anachotakiwa ni kulitaja jina hili mara idadi yake. Soma mara idadi ya jina hili, idadi yake. Maana yake utachukua jina hili utalisoma mara idadi yake. Tumesema idadi yake ni 258. Hii ndiyo idadi ya Ar-Rahim. Kwa hiyo isome mara 258, lakini kila baada ya swala. Kishamaliza tukusali, soma mara 258. Kisha katika hii 258 kila mara 100 utamswalia Mtume mara 11. Utakayefuata mara 100 nyingine utamsalia Mtume, lakini pia 258 90 no 50 utamsalia Mtume, na ile 8 utamsalia Mtume. Lakini unatakiwa uanzie kwenye herufi ndogo kuja herufi kubwa. Hapa nina maana utaanza, utasoma ile Allahumma, utasema Allahumma, Allahumma, Allahumma ya Rahim, Allahumma ya Rahim, Allahumma ya Rahim, Allahumma ya Rahim. Utaisoma mara 8, ile 8 ya mwisho 258. Utaanza 8 kisha utamswalia Mtume mara 11. Ile 50 utakuja utaisoma mara 50 kisha utamswalia Mtume mara 11. Alafu utakuja mara 100 utamswalia Mtume mara 11. Kisha utakuja kumalizia tena mara 100 nyingine ya mwisho, alafu utamswalia Mtume mara 1. Alafu utasema maneno yako, utamwambia ya Rabbi, e Mola wangu, nakuomba nikae vizuri na familia yangu, nikae vizuri na ndugu zangu, niwe safi na salama na watoto wangu. Biidhnillahi alkarim, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali na utakaa vizuri na ndugu zako, na watakuwa na mapenzi ya kweli na watakupenda tena sana sana sana, kwa kutumia jina hili la Ar-Rahim. Ni jina kubwa na ni jina zito sana. Na kadhalika vile vile jina hili unaweza ukamfanyia mtu dua hata kama yuko mbali. Mtu yuko mbali, yuko Marekani, wewe uko Tanzania, mtu yupo Arabuni, wewe uko Afrika. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba Utalichukua jina hili kama lilivyo, alafu kwanza kule alipo utamwambia muda wakati unasoma, utamwambia akae na maji, aelekee kibla na awashe udi. Alafu utaanza kumsomea jina hili, Allahumma ya Rahim, Allahumma ya Rahim, Allahumma ya Rahim, Allahumma ya Rahim. Utamsomea jina hili mara idadi ya 1000. Kisha ukishamaliza utamwambia yeye ayapulize yale maji, mwambie aelekee kibla, atulie, atayapuliza yale maji kwa nia maalum. Utamwambia aweke nia, apulize maji yake, atayapuliza wakati anakuwa amekaa na maji katika chombo chake. Kisha maji yale atakunywa kwa muda wa siku 7 na atakuwa anajipaka kwa muda huo huo wa siku 7. Maana yake kunywa na kujipaka, biidhnillahi alkarim, huyu mtu atapona na atakuwa safi na atakuwa salama, na mambo yake aliyokuwa anayakusudia yatakwenda yakawe vizuri kabisa bila ya mashaka yoyote. Hii ndiyo jina la Arrahim, Arrahim. Jambo lingine tena, ikiwa una biashara, basi mwambie Mungu akuhurumie katika biashara yako, akuletee huruma katika biashara yako, biashara yako isihusudiwe. Chukua maji yako, sema Allahumma ya Rahim mara 1000, lakini kila mara 100 utamswalia Mtume mara 11, alafu utaendelea kuweka nia na utasoma. Na kisha baada ya hapo lile duka lako utakwenda kulinyunyuzia yale maji ya dua, limwagie mwagie, mwaga na chini. Basi baada ya kumaliza hapo, biidhnillahi alkarim, endelea kufanya biashara yako, utaona maajabu ambayo Mwenyezi Mungu atakayokufanyia katika biashara yako. Inshallah, nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. Nikuombe tu wewe ambaye bado hauja subscribe katika channel yetu, inshallah nenda ukabonyeza alama ya kusubscribe ili mradi upate kuwa wa kwanza wale watu ambao watakaokuwa wanapata video zetu na kazi zetu mbalimbali za kidini. Lakini pia vile vile kwa wale ambao wana maswali wanataka kutuuliza, wanaweza wakatumia nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Inshallah ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Muhammad Kundia Aturiyu Uncle K, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.